Ana mithlu lmai sahlun saighun wa mata sukhina adha wa qatal. Shekhe anasema ana mimi huyo Ibn Wardi, mithlu lmai ni mfano wa nini? Wa maji. Ibn Wardi anasema mimi ni mfano wa nini? Wa maji. Sahlun saighun, maji ambayo ni mepesi. Saighun, ule wakati unayanywa mepesi kuyanywa. Sahlun ni mepesi, saighun katika kuyanywa, yanapita tu bila tatizo. Ibn Wardi yuko hivyo, Ibn Wardi yuko hivyo. Aina hii ya mashairi haya ni tofauti na vile ilivyozoeleka zamani katika uandishi wa mashairi. Wale waandishi wa mashairi wale wa jahilia kabla ya Uislamu, wale wao ilikuwa wanapoanza kuandika mashairi, kitu cha kwanza anakumbuka mji wake, anakumbuka mji wake. Akishaukumbuka mji wake, akishakumbuka watu waliokufa, baada ya hapo anaanza kujisifu yeye ni nani. Akimaliza, baada ya hapo anasifu farasi. Baada ya hapo akija anamsifu mwanamke. Ndio ilikuwa mashairi ya jahilia yalivyokuwa. Kuna mshairi mmoja alikuwa anaitwa nani huyu? Kaabu bin Zuhair. Kaabu bin Zuhair. Huyu mshairi aliandika mashairi akawa akasifia miji, akasifia watu waliokufa. Sasa amefika pahala anataka kumsifia farasi wake, akasema mimi niko na farasi mzuri sana. Yule farasi akasema mikarrin mifarrin muqbilin mudbirin ma'an. Asema mimi niko na farasi mikarri, anaweza kuvamia, mifarrin anaweza kukimbia, muqbilin mudbirin anaweza kwenda mbele akarudi nyuma. Farasi wake huyo anamsifu. Lakini sasa anataka kumtolea mfano kama nani? Akafikiria, akafikiria, akakosa jawabu. Akatoka barabarani akawa atembea tembea, kufika pahala akakuta kuna jiwe kubwa limeporomoka kutoka juu ya mlima. Akaliangalia kisha akafikiria. Wakati anafikiria akapita mwanamke pale. Kaabu bin Zuhairi akamuuliza yule mama, mbona hili jiwe liko hapa katikati ya njia hapa? Yule mama akamwambia, hatahu sailu min ali, hili jiwe hili limeporomoshwa na mafuriko kutoka juu. Hatahu sailu min ali, limeporomoshwa na nini? Na mafuriko kutoka juu. Pale pale akapata jawabu. Akarudi akaandika lile shairi, mikarrin mifarrin muqbilin mudbirin kajulmudi sakhrin hatahu sailu min ali. Akasema farasi wangu anakimbia, anarudi kinyume nyume, anarukaruka, vile alivyo ni sawasawa na jiwe ambalo limeporomoshwa kutoka juu na nini? Na mafuriko. Yaani ile kasi yake ule farasi ni sawasawa na ile kasi ambayo imetumika katika nini? Katika jiwe, kutoka wapi? Kutoka juu mpaka chini. Kwa hiyo ilikuwa katika ada zao katika kuandika mashairi lazima amtaje farasi, kwa sababu ilikuwa ndio kitu pekee ambacho wanakitumia katika nini?
Katika kusafiri, lakini pia katika vita. Na kuna hadithi Mtume sallam alisema kwamba alkhailu, farasi, fi nasiyatiha khair, katika utosi wake kuna kheri mpaka siku ya Kiyama. Punda anatumika lakini si kama nani? Ngamia anatumika lakini si kama farasi, kwa sababu farasi ni mwepesi. Kwa hiyo washairi wa zamani akiandika mashairi, asipomtaja farasi, asipomtaja mwanamke, asipojisifu kwamba ni nani. Antara huyu ambaye amesema ukimwona simba ametoa meno nje usije ukajua anatabasamu. Huyu yeye alimpenda mwanamke, lakini mwanamke yule akawa ampendi. Akamwambia, sikiza nikwambie, mimi nikiwa katika vita vile nilivyo kwa ushujaa wangu, watu wananitafuta. Yaani wale waliokuwa mbele kule hawawezi kusogea, wanasema jamani, mwiteni Antara aje akae mbele kwa sababu ni shujaa. Kwa hiyo namwambia yule mwanamke, ukiolewa na mimi umeolewa na mtu shujaa, kwa sababu hata kwenye vita mimi nakuwa wapi? Nakuwa mbele, mimi sio mwoga. Lakini yule mama bwana akamkatalia, anambia bwana, potea bwana, ewe tafuta mtu tu. Kweli inawezekana mwanamke akampenda mtu mwoga, Mtu anatembea na mkeo, wanapita njiani, wameona mbwa, baba kashakimbia, kamwacha mke. Sasa shekhe hapa anamalizia kitabu kwa kujisifu. Kwa hii ni ada ya washairi. Hapa nimewapa sura kwamba washairi mara nyingi wao wale wa jahilia wanapoanza kuandika mashairi kule mwanzo kule atataja miji kisha atajisifia. Ila haya mashairi haya kwa sababu ni mashairi yanaitwa ya elimu, ndio maana amekuja kujisifia wapi? Mwishoni, sio wapi? Sio kule mwanzo. Sasa shekhe asema ana mithlu lmai, mimi ni mfano wa nini? Wa maji. Sahalun sairu, maji ambayo ni mepesi kule kuyanywa. Wa mata sukhina, lakini maji hayo hayo pale atakapochemshwa. Wa mata sukhina, pale atakapochemshwa, adha, basi yanaudhi, wa qatal, na yanaua. Maji hayo hayo ni maji matamu unakunywa, lakini hayo hayo yakichemshwa hunywi. Ndio mfano Ibn Wadi anajipigia mfano yeye vile alivyo, kwamba mashallah ni mtu mzuri, lakini usimchokoze. Ni mtu mzuri ila usimchokoze, kwa sababu yeye ni mfano wa maji. Pale maji yanapokuwa ni matamu, mtu anaweza kuyanywa yakiwa baridi, lakini yakichemshwa yanaudhi na yanaua. Ana mimi, ana mimi mithlu lbahr. Kisha anasema ana mimi kal khaizuri, ni sawasawa na fito. Kal khaizuri ni sawa na nini? Na fito. Saabun kasruhu, ile fito ambayo ni ngumu kuivunja. Saabun kasruhu, ni ngumu kuivunja. Wa huwa layyinun, na fito hiyo ni laini. Wa huwa lainun, so lainun, wa huwa lainun, na fito hiyo ni laini. Kaifama shi'ta, vyovyote utakavyo kuifanyia ile fimbo, infatal, inajikunja. Ukitaka kuizungusha zungusha hivi inajikunja, ukiiachia inajiachia. Sasa shekhe asema mimi ni sawa na hiyo fito, mimi ni sawa na hiyo fito ambayo ni suabun kasruhu, ni ngumu kuivunja. Wa huwa lainun, ikiwa ni laini. Kaifama shita mfatal, vyovyote unapotaka kuifanya basi inajikunja. Ghaira anni, isipokuwa mimi, fi zamani, ghaira anni fi zamani, isipokuwa mimi nipo katika muda.
Ghaira anni, isipokuwa mimi, fi zamani, nipo katika nini? Katika muda. Man yakun fihi, yule atakayekuwa katika muda huo, dha mali, ni mwenye mali, huwa almaula alajal, basi ndio bwana wa kutukuzwa. Ghaira anni fi zamani, isipokuwa mimi nipo katika muda. Man yakun fihi, yule atakayekuwa katika muda huo, dha mali, ni mwenye mali, huwa almaula, yeye ndio bwana, alajal, mwenye kutukuzwa. Hapa shekhe anaeleza maisha aliyopitia, muda alioishi. Kwa yeye anaishi katika muda ambao kipindi chake, shekhe asema yeye ameishi katika muda ambao man yakun fihi, yule aliyekuwa katika muda huo akiwa na dhamali, akawa na nini? Na mali, huwa almaula, basi ndio mheshimiwa, alajal, ndio mwenye kutukuzwa. Zama hizi shekhe asema ndio zama alizoishi, mwenye mali ndiye anayetukuzwa. Na taban si zama za shekhe tu, bali imekuwa ndio zama, yani ukitaka kuzungumza uongo lakini una pesa, watu watakubali kwa sababu una pesa. Fahiya silahu liman arada qitala wa hiya lisanu liman arada fasaha. Yani ile pesa ile ni ulimi kwa mtu anayetaka kuzungumza, na ile pesa wahia silahu, ile pesa pia ni silaha liman arada qitalan, kwa mtu anayetaka vita. Mtu akitaka kupiganisha watu ni pesa tu. Wewe ukimchokoza mtu mwenye pesa zake, haya hangaiki, pesa itaongea, pesa itaongea. Kwa maana si ajabu mtu akwambia shehe nitakupoteza, shehe nitakupoteza. Si kwa maana yeye, pesa. Pesa itafanya kazi. Na Waswahili wasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Yote ni laini, yote ni laini, hakuna mgumu.
Utakuwa mlaini. Ndio hivyo. Tusipate tabu mashehe, tuombe sana. Ndio maana shekhe kule alituhimiza waksabil falsa wa hasib man batal. Tafuta nini? Shekhe alishatoa tahadhari mapema, hizi tabu hizi usizitake, nenda shambani kalime upate pesa. Umeelewana? Sio kung'ang'ania kwa imamu wa msikiti unalipwa 10,000 na mwisho wa mwezi. Kafanye nini? Kalime maheka, mihogo, unakuja duka pale unauza, basi watu wanastafidi. Sahaba Abdurrahmani ibn Aufi aliungwa undugu na mtu mmoja katika watu wa Madina. Yule mtu wa Madina amwambia Abdurrahman ibn Auf, mimi niko na mali, nagawa nusu, chukua hiyo, mimi nachukua hiyo. Abdurrahman akasema, aina suq, wewe nielekeze soko liko wapi? Kwambia soko hapa Bani Kainuka, hapa nenda hapa pana soko hapa. Abdurrahman akaenda, kufika pale akawa anasaidia kazi za sokoni. Yaani amekuja pale Madina hana jambo, hata pakulala hana, lakini kaenda soko. Inafika jioni anarudi nyumbani kule msikitini, anarudi na mizigo ya vyakula na pesa. Wiki haijaisha kaoa. Mtume anakutana naye anamuuliza, mbona siku hizi unapendeza hivi? Akamwambia nimeoa. Ni Mtume akamwambia au limu walau bishati, basi walishe watu walima hata nini kwa kuchinja mbuzi mmoja. Maana alioa kimya kimya tu. Akaja kuwalisha watu Walima baada ya kufanya nini? Kufanya nikaha. Lakini alikataa kupewa mali, akasema nionyeshe soko liko wapi, kafanye kazi. Ungesema alhamdulillah, umeokota dodo. Mtu akwambie shekhe, nusu ya mali yangu chukua. Na Abdurrahmani pia alikuwa ni katika mmoja ya matajiri wa Madina. Abdurrahman ibn Auf katika matajiri 10 au 5 ukiwataja, Abdurrahman ni mmoja. Ila alikuja Madina hana jambo. Usikae tu ma kuna chai, ma ma ugali. Usiseme tu kwani nini nini. Allah amekupa, alam naj'al lahu ainain wa lisanan kasero, unaiona hiyo. Baskeli zipo, unaweza kuweka nini, kiti kile, bodaboda. Mtu anafanya shekhe. Kama huna baskeli njoo nikupe na kiti nitakufunia mbea shekhe. Katafute maisha huko. Usije ukaenda kwa Allah ukasema alikuwa sina baskeli. Baskeli hii tumekupa. Naam. Kwa hiyo shekhe asema yeye anaishi katika muda man yakun fihi dha mali, yule mwenye nini? Mwenye mali, huwa almaula alajal, ndio bwana mwenye kutukuzwa. Wajibun inda alwara ikramuhu, wajibun tena ni lazima, inda alwara, kwa watu, ikramuhu, kumkirimu. Ana pesa si, yani zile pesa hazitoshi tu, bali Sheikh asema ni wajibu watu wamkirimu. Wajibun inda alwara ikramuhu, ni wajibu kwa watu wamkirimu. Na hili wewe chunguza, mfano mdogo, pahala akiitwa mtu fulani, mfano wewe labda mwanafunzi talibul ilmi haujulikani, yani wanaokujua ni ile familia yako tu basi. Baada ya hapo, yani ukitoa familia yako hakuna anayekujua. Unaitwa pahala, uambiwa shekhe, njoo uje utoe hutuba au muhadhara. Ukienda kama inategemea na sehemu, kama sehemu unayokwenda labda nauli ni 3,000, utatumia 3,000, 3,500. Hiyo 500 ni ya kutolea, hakuna ya kulia njiani. Utafika, utatoa hutuba, utamaliza, kimaliza utapewa kama maji, sidhani kama unapewa maji. Baada ya hapo shukurani, mashallah mashallah, tumekuelewa kabisa. 3,000 haya, tembea. Sasa muda mwingine unaona hata jamani, sasa jamani, na muda nafsi inakusuta. Kama ukipewa zitapewa 5,000 wa shekhe, wewe ni fukara, si ndivyo? Akija mtu maarufu atafanyiwa hivyo? Mwenye mali zake atafanyiwa hivyo? Afanyiwe hivyo. Huu ndio uhalisia anaueleza shekhe tokea miaka hiyo, miaka 700 mpaka leo, kuwa yule mtu mwenye mali, bali imekuwa ni wajibu kwa watu wa mkirimu, ni wajibu wa mkirimu. Haangaliwi yule mwenye shida, watu wanaangalia jina lake, hadhi yake, mali yake. Hiyo maduati lazima mbadilike. Hii dini muda mwingine sisi wenyewe ndio tunaidharaulisha kwa watu. Wewe unaalikwa pahala unakwenda, mfano hebu piga pamba basi iliyo nzuri. Mtu anakwenda kidaruishi, kanzu haina pasi, kanzu imeraruka hapa, kifanya kwenye kwapa pamechanika. Sasa wale watu wenyewe wanakufasiri, huyu hana jambo, huyu jamani 2,000 inamtosha. Na wewe ukipa 2,000 inshallah inshallah bwana, jazakumullahu khaira, umeondoka. Ndio waumini wanazoea hivyo, wanazoea. Kwa hiyo wanachukulia kwamba masalatu ni hivyo hivyo tu.
Hamna gharama hawa. Hawa wakija 500, yani pesa kubwa mpatiwa na 5,000. Lakini akija mtu mwenye mali zake, shekhe yuko na mali yake, hatofanyiwa hivyo. Kwa sababu yeye mwenyewe kwanza hatokubali. Hatokubali kwamba labda amekuja shekhe mkubwa ambaye anajulikanwa, yuko na pesa zake, halafu waje katika msikiti wenu mumlaze msikitini, mtaweza? Hamtaweza. Lakini wewe nenda utaambia shekhe kibla hicho hapo. Shekhe kibla hicho, unashuka? Ah, sina shuka. Pana jamvi hapo. Au pana mswala huo. Wewe usiku ni hivi mbu mpaka asubuhi wewe na manundu tu watu shekhe. Jamani, hii dini mashekhe wa kuitukuza ni sisi wenyewe. Mwanachuoni Abu Hanifa kusoma kitabu Taalimu al-Mutaallim aliwaambia wanafunzi wake, adhimu amaimakum, aliwaambia kuzeni vilemba vyenu, wawasi'u akmamakum, na mtanue kola zenu. Wa innama qala dhalika, alisema hivyo lialla yuhtakara, ili elimu hii isidharauliwe. Aliwaambia wanafunzi wake, vilemba vyenu vifanyeni viwe vikubwa, hizi kola hizi ziwe kubwa, yani kama ni kola nafika hapa, kilemba kile kitengeneze vizuri, ili mtu akikuona na kuheshimu kwamba huyu yuko na nini, na elimu. Abu Hanifa anawaambia wanafunzi wake hivyo kuwa kuanzia kwenye mavazi usijidogoshe, kwa sababu waumini wana tabia ya kumdharau shekhe wakimuona tu amevaa ndale imechomelewa kidogo, kuna kijimsumari pale amechomekea, mara atembea kinachomoka na chomeka tena. Hivi kweli waumini hawa kweli watakuheshimu? Unajua huyu viatu kama sisi. Lakini ukija pale na muonekano ambao unatisha, wenyewe lazima watashtuka, jamani, huyu si mtu wa kawaida huyu, angalia mavazi yake vile alivyo. Lakini ukiwa utakwenda tu na muonekano ule wa kawaida shekhe, basi Waswahili wasema mgeni ajavyo ndivyo apokewavyo. Ukija hovyo hovyo utapokewa hivyo hivyo. Ukija umejipanga vizuri, basi waumini watakuheshimu. Naam. Kwa hiyo shekhe asema wajibun inda alwara ikramuhu, tena jambo la wajibu kwa watu wanatakiwa wamkirimu yule mwenye pesa zake, bado wanatakiwa wamkirimu. Wa qalilul mali fihim, na yule mchache wa mali katika wao, yustaqal, anadharauliwa. Wa qalilul mali fihim, na yule mchache wa mali fihim, katika wao, yustaqal, anadharauliwa. Badala kwamba huyu tumsaidie ndio maskini, wanakudharau, wanakumaliza. Kwa hiyo ndugu zangu, yani elimu hii, dini hii imedharauliwa, yani na kudharauliwa kwenyewe pia kwamba sisi tuko na sehemu unafundisha madrasa, wanafunzi wanalipa 2000, halafu mwisho wa mwezi, yani wewe mwalimu ndio uanze kudai 2000. Tena pia wazazi walalamika, huyu ustazi anapenda pesa huyu, 2000 kila mwisho wa mwezi. Uko mashule huko watu walipa malaki huko, wazazi kila siku wananunua yale madaftari makubwa makubwa yale, sale watu washonesha zile, ni gharama, wala hawalalamiki. Kuna wanafunzi wanaokwenda vyuo, wakifika vyuo kule wanahitajika labda wakae nje, kuna gharama, lakini gharama zote atatoa mzazi.
Na ni gharama nyingi, ila kwenye dini bwana wanapenda. Mfano sisi hapa kuna mtu mmoja siku moja alikuwa anauliza nafasi hapa. Pana nafasi, mwambia nafasi zipo. Ada, nikwambia ada hapa ni 50,000. Yaani kila mwezi, mwambia kwa mwaka. Kwa mwaka. Mbona kidogo hivyo? Mwambia ndio hivyo. Na tunakula hapa hapa. Yaani anashangaa kwamba haiwezekani bwana, haiwezekani. Watu washazoea kupigwa pesa nyingi. Lakini licha ya kwamba pesa ni kidogo, lakini pia watu hawasomi. Na wewe ukiwa na kijimadrasa chako ada 2000, tena ukiona wanakuzingua unapunguza 1500. Ili pia uzipate hizo, hutaki uzikose. Na kila Jumamosi mwanafunzi aje na 200 ya mwalimu. Tunajidhalilisha. Tunajidhalilisha. Weka mkazo na madrasa yako na fomu. Mwalimu hapa akija anajaza pesa ya kwenda, hataki tembea. Kwa sababu kwanza Allah amesema waltakum minkum waltakum taifatun, ilipatikane kundi. Si lazima sote tuwe tulingania. Mimi leo hapa nikisema niingie tu mtaani nikafanye shughuli zangu, Allah hatoniuliza, kwa sababu dawa ni faradhu kifaya. Kuntum khaira umma ukhrijat linnasi, si kwa maana watu wote ndio watoke wakalingania, lipatikane kundi. Kwa hiyo wewe ukishasoma ukipata elimu yako, sheria inakuruhusu ufanye mambo yako. Sasa kama waumini hawataki kumwangalia shekhe, hawatoi nini ada, hivi kweli shekhe ukae tunapigwa na vumbi sasa inshallah inshallah inshallah, hali yako una watoto wanahitaji kula, wanahitaji nini, kulisha familia yako, uko na mke, kumlisha ni lazima, ila si lazima kumsomesha mtoto wa mtu, sio lazima. Ila mtoto wako wewe ni jukumu lako wewe kama nani, kama mzazi. Kuwasomesha wengine ni faradhu kifaya, lakini kwa sababu hizi njaa, yani mtu si ajabu wala. Kuna shekhe, ni si shekhe yule, si ni shekhe yule, yeye alikuwa na watoto wawili. Wale watoto wanasoma yani nini hizi primary za boarding hizi, pesa kubwa wanalipwa wale ile shule, lakini wale watoto wakirudi huwa wanakuwa na nini, na ile wanaita homework, sijui homework sijui yani kuna ile wanaita sijui tuition ile, sijui tuition tuition. Haya, anakuja pale mwalimu ambaye anakuja kuwafundisha lugha sijui ya Kifaransa sijui Kizungu. Yule mwalimu mwisho wa mwezi achukua laki 2. Halafu kuna ustadhi pale anawasomesha dini analipwa 5,000. Billahi alaikum, analipwa 5,000. 5,000. 5,000. Na wewe maisha yamekupiga, naona bora 5,000, bora kuikosa kabisa. Lakini yule mwalimu yule analipwa laki hizi 200,000. Huyu anayefanya hivyo si kwa maana ni Mkristo, ni Muislamu, ni Muislamu. Kwa tuna changamoto nyingi sana, tuna changamoto nyingi. Kama kila dai akiamua kuwa na msimamo, hawa waumini watabadilika, lakini hawa wanakwenda na sisi, inshallah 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 bwana, inshallah ustadhi bwana, leo hatuna 2,000, inshallah bwana, kipata tu inshallah. Uko nyumbani uko anakula mapilau tu, kuku, nyama wanaagiza. 2,000 kweli hawana, wana vingamuzi kila siku wanaweka pesa. 2,000 ya kumpa shekhe kwa sababu ya mwanafunzi hawana. Wanadharau nini? Dini. Lakini pia sisi ni sehemu kwamba tumechangia hilo, tubadilike.
Kullu ahli al-asri, Sheikh anasema watu wa zama zangu, ahli al-asri, hawa watu wa zama zangu, ghumru ni wajinga kwelikweli, ghumru ni wajinga kwelikweli. Wa ana minhum, na mimi pia ni miongoni mwao. Sheikh asema kullu ahli al-asri, hawa watu wote wa zama zangu ninazoishi mimi, ghumru ni watu wajinga. Wa ana minhum, na mimi ni miongoni mwao, ni mjinga kama wao. Kisha anasema fatruk tafasila aljumal, acha kutaka kupambanua haya maneno. Fatruk, acha tafasila nini? Kupambanua aljumal, haya maneno. Usiulize kwa nini Sheikh amesema hivi kwamba yeye ni katika hao wajinga. Sheikh asema acha, halikuhusu hilo, halikuhusu, mwachie mwenyewe. Fatruk tafasila aljumal. Wa salatu llahi rabbi kullama talaa ash-shamsu nahara. Beti inaendelea, nadhani tu hapo kwenye kitabu imefupishwa, sijajua kama labda kwa nusakhi hii, ila kuna
Sema acha tafsiri maneno haya.
labda nusakhi zingine, lakini kuna ibara zingine ambazo zipo ambao wanamswalia Mtume, wa salatu rabbi kullama talaa shamsu naharan wa azal, kama hicho. Ala kulli hali, mpaka hapa Sheikh amaliza risala yake Allamiya libni Wardi. Allah mrehemu Sheikh kwa jitihada kubwa, na mimi tumestafidi vitu vingi sana hapa. Katuamsha hisia kwamba nini mtu anatakiwa kufanya sasa hivi. Lazima ubadilike, sema badilika, acha mazoea. Maneno ya BAKWATA, acha mazoea, badilika, sijui nini. Haya ndio Sheikh ametusailishia, Allah mfanyie wepesi na mughfirie makosa yake. Ingekuwa kule katika usufi tunasema Al-Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, tuna ubani hapo, tumepata kitabu alafu mna msisha kidogo hapo. Hapo naambiwa elimu inaganda sasa, elimu igande, sio nasoma kiwahabi wahabi tu, kiujanja ujanja, mlimaliza kila mtu ametembea. Naam, kama kuna mwenye swali unaweza akauliza.
Hapa kutafsiri nimeacha.